Kawaida yao sio tarehe 8 kukunikimbia mimi, kawaida yao.
Lakini msimu ujao wamesema wako tayari wafe, lakini wamfunge mtani.
Hawana uwezo huo, hawana uwezo wa kunifunga mimi.
Bado bado hawajatangaza vyuma, kwa hiyo wanasema muogope mtu wa mkono.
Juma wewe bwana, wewe babangu wewe, kawaida yao walitangaza dobola hapa, wachezaji Yanga watu timu wazee, sisi tumechukua chipukizi nini sijui. Nikawaambia hivi, nyinyi mnaiponda Yanga timu ya wazee, kijiji bila wazee kitaishi? Kijiji kinatakiwa wazee. Wazee ndio wenye heshima. Hata kama umeolewa bwana, umegombana na bwana yako, lazima ukimbilie cha kwa kwanza kwa wazee. Wazee unaongea nao, ndoa yako inakuwa amani kupitia wazee. Hata leo na wadharau wazee, kijiji kitakuwaje? Ndio Mungu amewalani. Na lingine mimi nasema, mtangazaji wa habari, hii Yanga hii ogope. Mimi nawaambia mtangazaji wa habari, Simba hawapati wasajali, kufa kwa nyani miti kuteleza.
Lakini unasema kuna wachezaji wa Mamelodi wenye renki kubwa sana wanakuja Simba pale, na unaposema kwamba mwakani mnawapa tena kichapo, unaishangaza. Unajiamini nini?
Mimi nakwambia wachezaji wa mkopo hawa, hao wachezaji wa mkopo
Kwa nini unasema mkopo?
hawana hela. Juzi mwenyewe mzee mtajiri wao analalamika, mimi namwaga hela, wachezaji wananisajiliwa wabovu, kila kitu.
Yeye anasema amekula hasara bilioni 87.
Ana haki ya kuzungumza, yule ndo ana haki, anamwaga hela, ila kuna viongozi pale wanampiga, wengine wanakula matumbo yao, wengine wanaenda kuwachukua wachezaji, sio
Kama ameweza kuliwa kuna kula hasara bilioni 87, hawezi kushindwa kuwachukua wachezaji wa Mamelodi Sundowns, ndio?
hawezi. Ndio lazima pale kuna viongozi wa kusajili, ndio kama sisi upande wa zamani Manji, marehemu Manji, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Manji alikuwa hivyo hivyo, anatoa hela, viongozi wa pale wanachukua, wanakula matumbo yao, kama usajili ya huko. Manji amemsajili hela miaka 2, wao wamemchukua hela mwaka mmoja. Umenielewa? Ndio maana pale saa hizi kuja injinia akaliona lile, akasema mimi siwezi kuwaweka pale viongozi wanipige mimi hela. Mimi nitakuwa mimi rais, nitakuwa mimi na usajili na sajili mimi, ndio Yanga imesimama. Lakini na lingine upande wa pili, Simba wanasema wanasajili, uongo. Zamani Simba ilikuwa inafanya vizuri kwa marehemu Asipopo. Asipopo alikuwa anatoa hela yao, hela yake mwenyewe, anaenda mwenyewe kusajili wachezaji wazuri, analeta pale. Simba ilikuwa inasimama imara. Kufa kwa marehemu Asipopo, Simba hamna lolote. Mimi nakwambia mtangazaji wa habari, utanikumbuka mimi hapo kwa maneno yangu. Hata mwaka jana nasema mimi nasajili mwenyewe. Somo alitamka mwenyewe. Mimi sasa nasajili mwenyewe, nasajili wachezaji wa mwenyewe. Wamesajili wachezaji akina Dobola. Yaani Dobola yani jina la kike unatuletea wachezaji. Ah, Simba kawaida yao kutuletea wachezaji wa jina la kike. Mara amekuja ametusajilia mchezaji, yani anatudhalalisha kina mama Sudani, mpaka mtangazaji anashinda kutangaza. Na kawaida yao kutudhalalisha sisi. Majina ya kike kike wanatuletea wapi? Yeah.
Kwa unasema Simba hakuna kitu.
Yaani Simba kuna chochote. Mimi nawaomba watani zangu mwaka huu wasajili wakae sawa. Na ila nyingine mimi nawalaumu Simba, wanamlaumu Mangungu na nani na huyu Matola. Wanakuambia anatoa siri. Wao wachezaji wa Yanga hao wana usajili na wachezaji wetu sisi. Haya ndio wewe unaenda kuongea na wachezaji, hela huna. Wenzako wana hela, wanaenda kuongea na mwenye klabu yao, anatoa mpunga, wanachukua. Wao unasemaje Matola? Matola kwanza hana mambo kama haya. Matola anavyoipenda Simba mpaka pale kaichezea Simba atoe siri aende kwa mpeleke upande wa pili wapi? Huyo Matola mwenyewe Simba akifungwa analia michozi kama mtoto mdogo. Leo atoe siri ampeleke Yanga kule inakuingia na kilini. Haya ni maneno ya kupalangwa manda kunikahawa. Mtangazaji wa habari huyu alivyokuwa anaongea amekudanganya, hana timu. Huyo viongozi kila siku tutawaambia, tutawaambia, hana timu wa kusajili.
Nitakukutanisha naye.
Mimi ndo nakwambia mtangazaji, utakuja kunikumbuka ukija tena utakuta sema wewe mama uliongea kweli. Mimi nikiongeaga kwenye video inaonekana.
Lakini inasemekana mnataka mchukue hadi kapteni wao bwana. Mohamed Hussein Tshabalala.
Shabalala tushamalizana nao baba.
Shamalizana naye.
Shabalala. Yaani Shabalala zamani mpaka mwenyewe rais injinia akasema mimi mtoto nilikuwa nampenda. Yaani mpaka injinia mwenyewe anaongea kwenye vyombo vya habari ujue tayari tulishamaliza tayari.
Hajathibitisha bado lakini.
Alipitisha nini huyo? Tunafanya kama Mkude baba nungunungu tulivyofanya Mkude, wewe ulimfanyaje Mkude? Mkude tulikuwa na mambo kimya kimya, tumekuja kumtangaza mwishoni. Ndio Shabalala ndio tunataka kumfanya hivyo. Shabalala na Mpanzu.
Shabana nani?
Na Mpanzu.
Mpanzu naye mnataka mchukue?
Tumeshamaliza Mpanzu, injinia kaenda mpaka kuni klabu yao. Kumbe hapa mtani Mpanzu alikuja kwa mkopo. Injinia kaenda mpaka kule kwa kuni klabu yao, kashamaliza nao kila kitu.
Wanasema ana mkataba nao.
Hana mkataba, amekuja kwa mkopo yule.
Ndio nakusikia wewe.
Ndio nakwambia hiyo, yule amekuja kwa mkopo.
Kwa hiyo Mpanzu tutegemee msimu ujao acheze Young Africans.
Yaani anavaa uzi wa kijani baba.
Kweli?
Mimi nakwambia
Isipotokea na na wewe
wewe njoo. Na kama kavaa nguo ya kijani utanipa nini?
nakupa zawadi.
Zawadi gani?
Sasa zawadi.
Ah, wewe unipi, utakimbia. Mimi ndo nakujua. Ila mimi ndo nakwambia nakutana ukweli. Na swala la Faisali Toto kwenda Simba, yaani hao wanakudanganya mtangazaji wa habari. Faisali haendi Simba.
Kwa nini?
Pale yani kama jana ulivyokuwa unasikia msemaji wa Azam alikuwa anaongea. Sisi hatuwezi kumuuza nani Faisali kwa ajili ya nini? Sisi tumepatana na Yanga.
Lakini wanasema hadi kuhusu dili la Sowah ilikuwa hivyo hivyo, semaji naye msemaji wao alisema hivyo hivyo kwamba Sowah hawezi kwenda Simba, lakini limekamilika, ndo maana watu wa confirm ya
Mimi nazungumzia swala la Faisali, sio Soa.
Ndo nakurudisha nyuma kidogo kwamba hadi ya Sowah ilikuwa hivyo.
Soa sisi hapa, Sowah bwana yeye aende tu huko Simba. Ila mimi nazungumzia Faisali Toto uvaa uzi wa nyekundu. Mara ani hapa.
Bosi amesema lazima amchukue bwana.
Hawezi kumchukua Faisali, mimi nipo hapa. Huo mkataba wenyewe kwenda mpaka kwa Yanga dola, yani dola si nani? Hawezi.
Hawezi kutoa bilioni 1 kwa Yanga.
Hawezi.
Bosi yule.
Mimi nakwambia hawezi. Jana nani mwenyewe msemaji wa Azam mpaka wenyewe amkwambia hawezi. Na huyo kocha Udenge alivyoingia tu cha kwanza usajili wao Faisali, kanaambia mchezaji niachie.
Ubenge.
Udenge. Kanaambia mchezaji niachie. Hata ataendaje? Na huyo Faisali kabla ya Udenge kufika, Faisali nasikia mwenyewe aliwahoji na mtangazaji wa habari akamwambia mimi ni kweli hawa Simba walinitaka, lakini niliwatajia hela nini wakanikimbia mitini, hawa na hela na mimi nikawakimbia. Leo wananitakia nini huyo mchezaji?
Neno moja kwa Nanga.
Mimi nasema hivi, wana Yanga tuwe na msimamo mwaka huu, tuwe na msimamo kama mwaka jana, tuchukue makombe haya matano. Sema mwaka huu tuchukue makombe matano, tuchukue makombe matatu.
Mnachukua mangapi? Matatu. La wapi na la wapi?
Ngao ya Jamii, NBC na kombe la shirikisho la benki.
Mnachukua kombe la shirikisho.
Kama kawaida yetu, si makombe mapya. Limeanza yani kombe la NBC lile jagi wakatucheka. Kombe la jagi hilo. Haya, wametengeneza hata kombe lingine. Tumechukua sisi. Yani kawaida yao kuongea ovyo ovyo kwenye mikahawa. Wanaongea lolote. Sisi tunafanya vitendo.
Kwa hiyo washabiki wa Simba wanaongea kwenye kahawa.
Kwenye kahawa watu wanaongea. Sisi timu yetu nzuri, lakini kwenye uwanja hamna lolote. Hata kama mwaka jana mtangazaji wa habari kama ligi ya mwaka jana. Inatia aibu hiyo jamani. Yaani kombe kila kitu, kadi nyekundu na ni penati, kadi nyekundu, penati, kadi nyekundu.